CBE bwana, ukiona mtu anaielezea sana ni muongo. CBE ni timu isiyojulikana. Yaani mimi CBE nimeanza kuisikia msimu huu na ufuatiliaji wangu wote wa soka. Na sidhani kama kabla CBE haijapangwa na Yanga kuna mtu ambaye CBE alikuwa anaijua. Sema Gamondi ana tabia moja. Gamondi waga anatumiaga muda mwingi kukiandaa kikosi kuliko kumsoma mpinzani. Yaani anaamini kwamba timu yake ikiwa fiti ana uwezo wa kupambana na mpinzani yeyote. Kwa hiyo anasemaga mwenyewe kwamba 70% nafanya maandalizi ya timu, 30% za kumsoma mpinzani. Kwa hiyo ina maana anafanya maandalizi makubwa ukilinganisha na maandalizi ya kumsoma mpinzani. Kwa hiyo akifanya maandalizi ya 70% kama ilivyo kawaida yake, namuona akipata matokeo mazuri sana. Na CBE ukilinganisha na Young Africans, CBE ni timu ndogo. Kwa hiyo simuoni CBE akipata nafasi ya kupata hata sare mbele ya Yanga. Simuoni, yeah.
Hata sare.
Simuoni CBE akipata sare mbele ya Young Africans.
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba Yanga waende kwa kiwa anajiamini kwa sababu watamshinda yule.
Yanga ni timu kubwa ambayo haijawahi kujiamini akikutana na mpinzani. Na ndio maana Yanga unamuona kila akicheza na timu yeye kwake ni kama fainali. Hanaga zile confidence sijui nini, wala wanaenda kucheza mpira. Na naamini kwa quality ya wachezaji alionao, ukimwangalia Maxi yuko kule, Pacome yupo, Aziz Ki, Chama, unakuja Baka, Jobu, ya Okwasi, Shedrack Kiboka, Aucho yuko dimba pale. Muda mzee wa kupiga simu, huoni kabisa CBE akipata nafasi ya kutoka.
Ili swala la wachezaji waliocheza katika timu za taifa haiwezi kujitokeza kama ile waliocheza na Belouizdad wakafungwa 3-0 ugenini.
Belouizdad babu ni timu kubwa. CR Belouizdad, timu kubwa sana. Wala sio masuala ya timu ya taifa wala nini. CR Belouizdad ni timu kubwa. Yanga aliingia kwenye mfumo akapasuka. Wale ni timu kubwa. Belouizdad wakubwa, wewe mabingwa wa Algeria. Wewe Algeria hata kwenye lenki za CAF Tanzania inamkamata. Wewe Algeria mkubwa yule. Algeria mkubwa. Kwa hiyo Yanga alipocheza CR Belouizdad kule aliingia kwenye mfumo, alafu alikuwa Belouizdad yuko kwake. Akamuonesha undava. Yanga akaambia baridi tukutane kwa Mkapa, naye akamuonesha ubabe. Kwa hiyo itakuwa ni mechi za kuoneshana ubabe. Quality ya CR Belouizdad huwezi kuilinganisha na huyo CBE bwana. Haiwezekani timu ya benki iwe na quality hiyo, haipo hicho kitu. Kwa Yanga anashinda, mimi naamini kabisa. Yaani CBE hawana hata mchezaji maarufu mimi naemjua, simjui hata mmoja. Kwa hiyo ni timu ya kawaida.
Kwa maana hiyo sasa Yanga sasa ile shida ya kwamba mchezaji fulani leo hayuko sawa, hawana tena mawazo yao ya kwamba leo hayupo sawa, basi
Yanga ndo maana ya kikosi kipana. Yanga wana wachezaji wengi. Akiwa huyu hayuko sawa, atakuja huyu ataziba pengo lake. Pacome akiwa hayuko sawa, ataingia Chama, atakiwasha. Ushanisoma. Aucho akiwa hayuko sawa, ataingia Mkude au Duke Abuya atakiwasha. Ushanielewa. Kwa hiyo wana wachezaji wengi ambao wana quality nzuri na wenye kutambua thamani ya nafasi wanayoipata. Kwa mimi nawaona wakifanya vizuri katika mechi ya kesho.
Tayari timu yako imeelekea huko Libya ya kuchuana sasa, wao kuanza rasmi, wanakuambia wenyewe ni wakubwa na tayari wanakuambia gari limewaka, kwa hiyo hakuna kumzuia tayari sasa hivi mnyama.
Unajua kuna mechi mbili, Jumamosi na Jumapili. Kuna mechi ya kufurahisha na kuna mechi ya kuchekesha.
Ambayo ni ipi na ipi ya kufurahisha na kuchekesha?
Mechi ya kufurahisha itachezwa Jumamosi, mechi ya kuchekesha itachezwa Jumapili. Yaani kuna mechi itakufurahisha kuitazama, utapigwa mpira safi, watu watafungwa bila kulalamika. Ushanisoma? Yaani unapasuka unasema fresh nimeingia kwenye mfumo. Hapo Yanga shambabua mtu hapo. Alafu sasa Jumapili ndo kuna hizo mechi za vituko. Mchezaji kakimbia na mpira kaanguka mwenyewe anaomba penalti.
Bali wapo kwani mpaka sasa hivi sio ya msimu ule uliopita.
Jumapili hiyo, wewe kuwa mvumilivu utayaona mengi. Yaani Jumapili kutoka kuna mechi za kuchekesha. Mchezaji anaomba maji Jumapili. Kwa hiyo mechi ya kufurahisha Jumamosi, Jumapili mechi za kuchekesha.
Kwa hiyo Mchome, unataka kuniambia kwamba Bado unaona lile gari halijawaka kwa maana ya kujiamini.
Simba gari limewaka kwa mchezaji mmoja mmoja. Kuna vitu watu wanachanganya. Unajua Simba gari limewaka kwa nani na nani? Ngoja nikutajie. Gari limewaka kwa Debora na gari limewaka kwa Awesu Awesu.
Vigezo vipi?
Yaani hao hizo ndio injini za timu. Mimi sikufichi, Debora mimi namchukulia kama Che Malone Fondoh alivyokuja. Che Malone alitumia nguvu kubwa sana kujitangaza Tanzania. Akaa anapanda anashuka anapanda anashuka. Alivyochoka mama we, watu wakawa wanapita hapo hapo wanajibabulia tu. Tunapigwa tano, Che Malone yuko ndani. Kwa hiyo hata huyu Debora Solomon ana energy ya kupanda na kushuka. Tayari Azam washatangaza dabi ni lini. Mzizima dabi sasa. Kwanza akatumia nguvu kubwa kule, akaja huku akapasuka kwenye mechi ya Azam. Kwa Debora Fernandes Mavambo na Awesu Awesu Disconnector wale ndo wachezaji ambao mi naona gari limewaka. Hao wengine bado wanapepewa.
Msahau Ateba lakini
Bro, Ateba wewe umeona lini?
kaingia juzi kwenye mechi ya kirafiki na akaingiza goli.
Sasa mechi ya kirafiki ni mechi ya kuzungumza? Hamna. Mechi ya kwani Ateba nje ya ile goli alilofunga alifanya kingine kipi?
Umeona, lakini mechi yake ya kwanza tayari katambulisha goli.
Alafu ile mechi ilikuwa ya kirafiki, wamecheza kishikaji, hawajacheza kiroho mbaya. Mechi za roho mbaya unaziona Jumamosi na Jumapili.
Mpaka nyekundu ilikuwemo. Akasema hamna namba hapa.
Hamna roho mbaya pale. Ukiangalia ile kadi nyekundu ni Kayoko tu alijichanganya. Kampiga njano ya kwanza, kajisahau, kainua njano ya pili, kaangalia kumbe ulishampiga njano. Lakini kama angekuwa na kumbukumbu nzuri asingempa kadi bana. Ile mechi ya kirafiki bro.
Kwa hiyo MCHOME, unatarajia nini sasa katika mchezo huo kwanza?
Nimekwambia hivi, mechi zinachezwa hizi weekend hii kutoka Tanzania. Moja ya kufurahisha, moja ya kuchekesha. Kwa hiyo tegemea hivyo vitu viwili, kuchekeshwa na kufurahishwa.
Kama wakiadabishwa au wakina au ambao kupigana na Simba wakiadabishwa labda magoli kama matatu na kuendelea, itakuweje hiyo? Utasema imewaka gari au bado?
Tuhuzunike kidogo. Al Tripoli wakafungwa na Simba nyumbani. Mwarabu yule. Haiwezekani. Haipo. Over. Haiwezi kutokea. Simba labda tuje tushindie hapa kwa Mkapa. Mwarabu mfunge kwake.
Bwana wewe
Wewe sikiliza, wale jamaa wanajua fitina kuliko mpira. Yaani Mwarabu, nakupa mfano mdogo, TP Mazembe sijui ni mwaka gani ule nilikuwa naangalia yuko anacheza na Wydad kudadeki. Umeme ulikuwa unazimwa unawashwa. Unazimwa unawashwa. Umeme unazimwa hapo Wydad ashapigwa. Alikuja huku akapigwa chuma, huku Kongo sio apigwa chuma mbili, kule akaja akapigwa chuma moja. Huku alipigwa moja, kule akapigwa moja. Kama hivyo kumbukumbu yangu haijakaa sawa. Umeme ulikuwa unazimwa, unawasha. Zima, washa. Beki anaenda kumhoji refa akapigwa umeme. Wale ndio wakaanza kumiminika hivi. Dakika 90 TP Mazembe out. Kwa hiyo Waarabu wanaijua fitina kuliko mpira. Yaani utafungwa ukitaka, utafungwa usipotaka. Utafungwa hata kwa fitina. Kwa hiyo sioni kabisa nafasi ya mnyama kutoboa.
Kwa hiyo MCHOME, sasa kwa mtazamo wako ambavyo Simba walivyoanza tangu walipoanza kutoka kwenye pre-season mpaka sasa hivi, unaona kuna mabadiliko au bado iko vile vile?
Simba ni ile ile timu tunazokutana nazo tu ni dhaifu. Tumekutana na Yanga pale, si refa katuwekea gadi. Sasa hii mechi ya Tabora na Fountain Gate, Tabora ametoka kucheza playoff msimu uliopita. Sasa ni timu ambayo kusema eti ni kipimo cha wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba mtaona Jumapili. Utaona. Tutakataana. Nakwambia tutakataana.
Anataka kombe lile.
Utakataana, utasema huyu Chazi ahua huyu ndo yeye kweli huyu alikuwa anapiga mizungusho. Utakataana.
Lakini historia ya Simba ni kwamba michuano ya kimataifa wao hufanya vizuri zaidi kuliko hata Yanga.
Simba hatua za awali ashakutana na Mwarabu lini? Ahali na ukikutana sala kubabua Simba tukutanage na Waarabu. Waarabu wagumu. Mwarabu kumfunga kazi. Mwarabu mgumu. Tukutana na Wydad yani katufunga.
Onana anawafunga wale.
Onana anawaka. Na Onana hayupo.
Zaidi yake sasa hivi.
Nani wa kumfananisha na Onana katika wale mawinga pale? Nani? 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 Mutale hana goli, unajua yule.
Shotare.
Ana goli.
Ana mbio nyingi.
Onana Simba Day tu katia chuma. Onana yule. Yule Mutale Simba Day alifunga. Tunywe maji, tuombe Mungu.
Bwana, tulikuwa nataka tumuongelee na kipa Musa Kamara. Unamwona sasa, na ikiwa tayari na Aishi Manula naye kapata nafasi ya kukaa yani kukaa golini sasa. Unaona sasa Musa Kamara akishika muda wote au akimwachia nafasi Aishi Manula.
Na kazini kwa Aishi Manula kuna kazi. Kazini kwa Aishi Manula kuna kazi. Unajua wale magolikipa hawaachani sana viwango. Sema Aishi Manula ana migogoro na mashabiki wa Simba. Hawaachani sana viwango, lakini nikimwangalia Aishi Manula yuko kama kumaliza mkataba pale. Kwa hiyo olo ni olo, simuoni nafasi ya Aishi Manula kudaka. Aishi Manula akidaka akifungwa itaonekana ameuza. Sasa ni duka lile, wanasema ni duka sio nini. Kwa hiyo Aishi Manula, yani sitamani kabisa Aishi Manula aanze. Bora aanze huyo huyo Musa Kamara tunayemwamini ni wa kwetu, ili tukipasuka tupasuke wote.
Sasa ile mechi ya juzi ile waliofunga Yanga alipomfunga kama Musa Kamara, ile ilikuwa vipi? Ilikuwa ameuza ile?
Sasa unaona tulifungwa afu tukatoka tunasema tujaumia. Kwa sababu amefungwa Musa Kamara. Musa Kamara siku ile mipira iliyoingia wavuni ilikuwa mitatu. Chuma hizi. Angekuwa Herisasi, bahati nzuri alikuwa ni Herisasi. Angekuwa Arajiga, tulikuwa tunazungumza mengine hapa mtaani.
Kwamba ameuza.
Matole tulikuwa tunaongea mengine. Angekuwa Arajiga. Arajiga yeye hana mambo ya kubalance. Kati kati. Faulo faulo. Sio maana unaona ameitwa hadi na FIFA akachezeshe timu za international huko. Yule ni refa bora. Kati kati, faulo faulo. Ndio maana wakina Herisasi hawezi wakaitwa nchi za watu wakachezesha mipira kwa sababu wanaonesha kiwango kidogo kwenye maamuzi, wana balance mambo.
Chome, tumalize bwana. Nataka umwambie uzungumzie kuhusu Shabalala na ile namba yake bado inazidi kuing'ang'ania au yule mwenzake yule anakwenda kumpokonya sasa kwa uwezo wake yule namba.
Shabalala bana kani block. Shabalala kani block. Kani block Shabalala. Ah? Kanilima block. Kani block kabisa akaunti yake kisachi mimi mchome kwa under block ile. Wewe pharmacy alani. Shabalala sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri anajitunza. Unajua mpira, mcheza mpira inabidi wewe unajua njia za kujitunza. Shabalala mazoezi yanamfanya anakuwa fiti muda wote. Ukiangalia ana private gym, anaenda private kwa Denzel trainer anajifua. Ni trainer ambaye anamfua Chama, trainer ambaye anamfua Pacome, anamfua GSM tajiri, anamfua Master Gamondi. Kwa ni trainer mzuri ambaye Shabalala anamtumia kutunza kiwango chake. Kwa Shabalala ile namba yake, Valentino bado hana kiwango cha kumweka beki.
Noma.
Kwa sababu Valentino mwenyewe timu ya taifa sio tuliona ameitwa hivi ni taifa gani? Sijamuona hata benchi.
Kwa benchi.
Hata benchi hayupo. Sabu hayupo. Maisha haya. Hawezi mchezaji kama huyo kumweka Mohamed Hussein benchi bado. Sijaona mchezaji wa kumweka Mohamed Hussein benchi.
Sasa basi tuseme kwamba bado ana kibarua cha kucheza dakika 90.
Ni mchezaji mzuri, ana energy ya kucheza dakika 90. Mohamed Hussein Shabalala ana kiwango bora, amejitunza, anacheza vizuri. Yaani panga pangua yule Tanzania wani na namba 3 anacheza Namba 3 bora ile pale, anajua vizuri sana.
Namba 3.
Kwa wachezaji wazawa yuko vizuri sana yule bwana mdogo. Mimi namkubali sana.
Bwana Mchome, mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana mzee.